Msanii wa muziki wa dansi AliChoki ametolewa katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU alikokuwa amewekwa baada ya hali yake kuwa mbaya, na sasa hali yake inaendelea vizuri baada ya kupata matibabu katika hospitali hiyo ya rufaa ya Bugando ndani ya jiji la Mwanza. AliChoki alikimbizwa katika hospitali ya Bugando na kufikishiwa ICU baada ya hali yake kuwa mbaya kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya kisukari na presha. Kaka yake na AliChoki amesema kuwa kama hali ya mdogo wake itaonesha kutokutengemaa, atalazimika kumhamishia hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Kaka yake na AliChoki, Hamadi Choki, amesema kuwa AliChoki alianza kujisikia vibaya Ijumaa iliyopita kabla ya kukimbizwa katika hospitali binafsi ambapo baadaye alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Amesema alipofikishwa Bugando, ndugu yake huyo alikosa hewa, hivyo akawekewa hewa ya oksijeni na kisha kuwekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, yaani ICU. Amenukuliwa akisema kuwa hali ya Choki sio nzuri kutokana na sukari kupanda ghafla, lakini presha yake imejichomoza zaidi, ingawa bado madaktari wanaendelea kumsaidia kuona namna ya kumrejesha katika hali ya kawaida, alisema Hamadi Choki. Kaka huyo wa AliChoki amewaomba wadau wa muziki na Watanzania kwa ujumla wamwombee ndugu yake huyo ili aweze kupona haraka na aweze kurejea katika shughuli zake za kawaida katika bendi yake mpya ya Super Kamanyola ya jijini Mwanza. Ikumbuke tu kuwa msanii huyo wa muziki wa dansi aliwahi kukipiga katika bendi ya Twanga Pepeta mara kadhaa akiingia na kutoka. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.